Ni desturi kwa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT kila mwaka kuandaa siku maalum ya kuwapatia zawadi wanafunzi waliofanya vizuri katika masomo yao, ambapo taasisi na makampuni mbalimbali hushirikiana na chuo hicho katika utoaji wa zawadi sambamba na kuwapatia fursa katika makampuni yao. Mkurugenzi mtendaji wa UDART Gilead Ngewe amewataka wanafunzi hao kuangalia huduma za usafiri ziwe za kujitosheleza katika mahitaji ya Watanzania.
Kwa sababu ni Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, leo ni siku ya convocation yao. Wanafunzi wale waliofanya vizuri wanapewa zawadi zao. Wanapewa zawadi zao wakafanye nini? Ndio haya ambayo tulikuwa naelezea kwamba mnavyokwenda huko sasa, mkiwa mmefanya vizuri, angalieni huduma za usafiri ziwe za kutosheleza mahitaji ya Watanzania. Fanyeni kila linalowezekana, mjifunze katika maisha yenu yote kwamba kila siku kuna mabadiliko. Lifelong learning, tumetumia maneno hayo, lifelong learning, kuhakikisha kwamba tunaenda na mabadiliko ya dunia, na hasa nimesema habari ya fourth industrial revolution, hawa na wahitimu waweze kwenda na dunia inachokitaka. Ndicho nilichoeleza, na ni imani yangu kwamba hawa ni wanafunzi bora na bora katika mwaka 2023. Ni dhahiri watakuwa wana uwezo wa kwenda na kinachoendelea katika dunia na hasa kwenye sekta ya usafirishaji.
Kwa upande wake, kaimu mkuu wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji Dr. Zainabu Mshana amewataka wanafunzi kwenda kutumia ujuzi wao waliopata chuoni hapo katika kutatua changamoto za usafirishaji.
Sisi tunazidi kuwashauri na kuwahitaji kwamba waende wakatumie ujuzi ambao wameupata kutatua changamoto za usafirishaji. Ni nyingi, lakini tunajua wanavyoendelea na ujuzi waliopata wataenda kushirikiana na wadau, kushirikiana na serikali katika nguvu nyingi ambazo zinawekwa kwenye nyanja hii ya usafirishaji kutatua haya matatizo. Na lengo kubwa tunajua watakavyotatua basi inatupeleka kule kwenye zile sustainable development, maendeleo ambayo ni endelevu. Kwa sababu tunajua usafirishaji ni nguzo kwa kila kitu. Hakuna kitu cha maendeleo tutakipata bila usafirishaji.
Aidha, miongoni mwa wanafunzi bora waliopata zawadi, Bariki, mwanafunzi aliyehitimu kozi ya stashahada ya ufanisi ujenzi wa meli na kufanya marekebisho, amezishukuru kampuni mbalimbali kwa kuwapatia zawadi.
Mungu kwa kutenda mambo makuu kwangu, kanisaidia nimeweza kutunukiwa tuzo ya mwanafunzi bora katika faculty yangu ya shipbuilding and repair, ordinary diploma in shipbuilding and repair. Pia natoa shukrani zangu kwa pekee kwa uongozi wa chuo kwa support kubwa katika kuendeleza tasnia ya maritime, kuzingatia katika kuongeza watu kazi katika ujenzi wa meli na kufanya service. Pia nitoe shukrani zangu kwa pekee kwa kampuni ya DMG, Dar es Salaam Merchant Group, pia kwa kunitunukia tuzo kama mwanafunzi bora wa shipbuilding and repair kwa mwaka 2022-2023.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.